Zetu itaenea nchi nzima na amani itakuwa na elimu itaenea. Tarehe 29 na tarehe 30 mwaka uliopita niliwaambia watu, maana kila mmoja miongoni mwetu tumepitia madhila. Hakuna mtu ambaye amekuwa salama kwa tarehe hizo. Hata wale ambao walikuwa ni wachochezi nao walikuwa hawana amani, kwa sababu kwenye familia unaweza kukuta wachochezi ni wako watatu, lakini sita wanataka amani. Kwa hiyo wewe ulioenda kuandamana na kuchoma nyumba za watu, umemnyima baba yako na mama yako kwenda shambani kufanya kazi, umemnyima mama yako na baba yako kwenda sokoni kuuza ili wadogo zako na ndugu zako wapate namna ya kuishi. Kwa hiyo hakuna namna yoyote, sisi wote tumeathirika. Familia za wale waliosababisha hii wameathirika, na hata sisi ambao hatujasababisha tumeathirika. Kwa hiyo hili ni janga ambalo kwa kweli limetukumba sisi sote. Naombeni ninyi wanasemina ambao mmekuja kwenye mafunzo, mjifunze muelewe, mjifunze mfaulu, ili gharama kubwa ya namna hii na wazo kubwa la namna la Mheshimiwa Rais alilolibuni lionekane linafanya kazi. Ndugu mwenyekiti, nikiwaangalia hawa wanasemina sura zao sina shaka nao. Ninajua watafaulu wote, watapata A kama watapata mtihani. Ninajua kabisa, ninavyowaona tu sura zao, ninajua kwamba watasoma na watafaulu. Na wakawa wakisoma vizuri wakafaulu masomo ambayo mnawafundishia, itakuwa na matokeo mazuri kwa wale ambao watapelekewa nje ya hapa, kwa maana.